Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vifaa vya kikundi cha wanajeshi wa Kiukraini katika makazi ya Katerinovka katika eneo la Ugledar vimezimwa na uharibifu wa barabara kuu ambayo ilitumika kusambaza wanajeshi katika eneo hilo la mstari wa mbele. Chanzo katika vyombo vya usalama kimesema. Hii itafanya hali ya vikosi vya jeshi la Ukraine katika eneo hili kuwa mbaya zaidi na vile vile kurahisisha kwa wanajeshi wa Urusi kusonga mbele katika maeneo muhimu ya kimkakati. Vile vile, NATO haiwezi kuthibitisha ripoti katika vyombo vya habari vya Ukraine kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanahusika katika operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte anasema, hatuna ripoti za kuthibitisha, lakini tunaamini kwamba Korea Kaskazini tayari inaunga mkono juhudi za kijeshi za Urusi katika masuala ya kiufundi, Rutte alisema akijibu maswali ya waandishi wa habari wa Korea Kusini. Wakati huo huo, alitoa wito kwa Korea Kusini kuzidisha uungaji mkono wake kwa Ukraine. Hapo awali vyombo vya habari vya Ukraine vilianza kusambaza ripoti zinazodai kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wanajiandaa kushiriki katika operesheni maalum ya kijeshi, lakini ripoti hizo hazijathibitishwa na vyanzo vya kuaminika. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Slovakia Robert Fico anaamini kwamba mzozo wa Ukraine utaisha siku za usoni. Anasema mwisho wa vita nchini Ukraine unakaribia tayari katika siku za usoni, waziri mkuu alisema. Fico anatarajia maendeleo makubwa katika kutatua mzozo. Kulingana na shirika hilo, anasubiri mapendekezo ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika mkutano wa Baraza la Ulaya huko Brussels. Waziri mkuu pia alibainisha kwamba kuna mazungumzo tena kuhusu uwezekano wa Ukraine kujiunga na NATO. Chama cha Direction Social Democracy anachokiongoza kinapinga kupanua muungano kwa gharama ya nchi hii. Kulingana na yeye, hatua hiyo ingesababisha vita vya tatu vya ulimwengu. Mkuu wa serikali alitoa kauli hii kwa mujibu wa shirika hilo katika mkutano wa kamati ya masuala ya Ulaya ya Baraza la Kitaifa la Slovakia kabla ya kuondoka kwenda Brussels kushiriki katika mkutano wa Baraza la Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye mkoa wa Kursk ambapo huko vita pia vinaendelea kushika hatamu kwelikweli. Hasara za jumla za Ukraine katika mkoa wa Kursk zimezidi wanajeshi 23,550 waliuawa na kujeruhiwa, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Katika muda wa saa 24 zilizopita, Ukraine ilipoteza zaidi ya wanajeshi 350 na mizinga miwili. Jeshi la Urusi lilizuia mashambulizi 9 ya Ukraine kwa siku nzima. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, hapa namzungumzia Dmitry Peskov, anasema kiongozi wa serikali ya Kiev Volodymyr Zelensky anaonekana kuwasilisha kama mpango wake wa amani mwendelezo wa sera inayoungwa mkono na Marekani ya kupigana na Waukraini wa mwisho. Anasema kumekuwa na mazungumzo kwa wiki nyingi kuhusu mpango fulani wa kizushi wa amani. Uwezekano mkubwa zaidi ni mpango ule ule wa Marekani kupigana hadi Ukraine ya mwisho ambao Zelensky ameuficha na kuita mpango wa amani. Msemaji huyo alisema hakuna mpango mwingine. Msemaji huyo alisisitiza kuwa bado kuna uwezekano wa azimio la amani chini ya masharti maalum. Mpango wa kweli wa amani unaweza kuwepo kwa Ukraine. Peskov alisema hii ingehusisha serikali ya Kiev kutambua ubatili wa sera zake za sasa, kukubaliana na hitaji la mtazamo wa kweli zaidi na kuelewa sababu za msingi zilizosababisha mzozo unaoendelea. Vile vile, ndege isiyo na rubani ya Lancet ya kamikaze ya Urusi imeondoa bunduki ya kujiendesha Krab iliyotengenezwa na Poland katika mkoa wa Kharkov, Wizara ya Ulinzi imeripoti. Virekodi vya data vilionyesha mfumo wa mizinga unaojiendesha wa Krab ukifyatua risasi na kuelekea kwenye makazi. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.